Wafanyabiashara kadhaa wameendelea kukadiria hasara kutokana na maandamano ya Sabasaba ya Juni mwaka jana. Idadi, samahani, tuangalie tena taarifa hiyo ambapo wafanyabiashara kadhaa wameendelea kukadiria hasara kutokana na uporaji wa biashara zao siku ya maandamano. Mmoja wa waathiriwa hawa ni Annabel Njambi ambaye alipoteza mamilioni baada ya maduka yake ya jumla na hata kituo cha mafuta kuporwa katika maeneo ya Kagumo na Kabati. Na kama anavyotuarifu Willy Lusige, Njambi sasa anadai kuwa uvamizi wa biashara zake haukuwa wa kawaida.
Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Siku ya Jumanne Wakenya walipojitokeza kuadhimisha miaka 35 ya maandamano ya Sabasaba,
May God of thunder find you.
Annabel Njambi hakujua maandamano ya siku hiyo yangekuwa mwisho wa biashara zake kadhaa ikiwemo maduka matatu ya jumla ya County Supermarkets.
They started with Kabati, where they destroyed the whole shop and actually put it on fire. They came to Kenol and destroyed my shop. At the same time, there were other goons in Kagio and Kagumo who also did the same and destroyed my shops completely.
Baada ya wahuni hao kuwapiku polisi kwa nguvu katika mji wa Kabati, kando na kulipora duka lake la jumla, walipora pia kituo chake cha mafuta na kutoweka na bidhaa mbalimbali.
Some even took my tuk-tuk. I don't know where they took it. So the gas cylinders.
Wafanyikazi 300 waliokuwa wanafanya kazi katika maduka hayo sasa wakisalia bila ajira.
In terms of shillings, we have lost 200 million because some of our buildings are completely damaged. And then we have the looting, the shelves, some carried the shelves.
Akisema kuwa wahuni hao na waporaji walilenga maduka yake kimahususi, Annabel anadai kulikuwa na mtu aliyelenga biashara zake.
This was not a demonstration. This was somebody who wanted to put me down. I'm not the only supermarket, but they only targeted my supermarket. Why? For example, in Kenol, I'm not even the first one on the entrance. They left the first supermarket and came to me. And they were going round. Nobody was touched. The whole town, nobody was touched apart from me.
Duka lake moja tu lililoko Kerugoya liliponea chupuchupu kuporwa na wahuni walipozuiwa kulipora, ila likiachwa na uharibifu wa mawe.
But the God who is in heaven
Kwa mfanyabiashara huyu, kumbukumbu ya Sabasaba imemuacha na uchungu usio na kifani baada ya yote aliyotafuta kwa zaidi ya miaka 27 kumponyoka.
will fight for me.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.